Kufuatilia pia jambo la leo kupitia tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz, lakini pia kwa taarifa mbalimbali unaweza kutufuatilia kule Instagram, andika Jambo FM TZ. Sasa tunaelekea Dodoma ambapo tunaambiwa kwa miaka mingi dunia imekuwa ikishuhudia matumizi makubwa ya dawa za asili kabla ya kuenea kwa tiba za kisasa, ambapo mimea tiba ilikuwa nguzo kuu ya afya katika jamii. Lakini hivi sasa mimea hiyo adimu inakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na uharibifu wa mazingira ambao umeanza kupunguza kwa kasi mimea ya tiba hiyo. Gideon Gregory kutoka Dodoma ameangazia suala hili na hapa anatujuza zaidi.
Mwaka 2022 Shirika la Afya Ulimwenguni WHO lilibainisha kuwa ni dhahiri tiba za asili zina mchango mkubwa katika huduma za afya, ikiwa ni sehemu muhimu ya urithi wa kitamaduni na njia za asili za kutibu magonjwa, hususan katika maeneo ya vijijini ambako huduma za kisasa ni nadra kupatikana. Katibu wa Umoja wa Watengeneza Dawa za Asili Tanzania UWADATA Dr. Michael Magoti anasema mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa changamoto kubwa, hivyo wanahakikisha wanatumia kampeni ya kata mti panda mti ili kuinusuru mimea tiba iliyoko hatarini.
Kila kitengo husika kinakuwa kinahusika na aina fulani ya mimea. Kwa hiyo unakuta ni kampeni. Kwa mfano, nitatoa mfano mdogo tu. Unaweza kukuta kila mzalishaji dawa ambaye anatumia mti ambao una hatari ya kupotea anakuwa labda na shamba ambalo anapaswa kupanda miti hiyo kwa wingi, kwa sababu hatuangalie leo. Leo tupo mwanzo, ila kizazi kijacho, ina maana tokeo la kile tunachokipanda ndio kinaweza kikawa endelevu zaidi kwa manufaa ya tiba.
Licha ya jitihada mbalimbali kufanyika ili kunusuru mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, bado kumekuwa na kitendawili kizito juu ya hatima ya miti asili kutokana na aina ya miti inayopandwa. Na hapa Chifu wa mkoa wa Dodoma Mtemi Henry Mazengo anaelezea.
Ile miti ya zamani mganga anaifahamu, akifika hivi kwamba kuna miti sehemu fulani anakwenda kufanyaje kuutafuta, tofauti na miti ya kisasa hivi. Tupande kwa mafungu, tuweke maeneo kwamba eneo hili tuweke hivi.
Aidha, Dr. Magoti anasema Tanzania ni nchi ya kwanza Afrika Mashariki kuwa na mfumo rasmi wa utoaji wa tiba jumuishi, ambapo kwa sasa inatolewa katika hospitali za rufaa kwenye mikoa 14.
Tiba jumuishi maana yake unaenda hospitalini, daktari anakusikiliza, anakuangalia, anajua changamoto yako, lakini kwenye kutibiwa anakupa chaguo, anakwambia tuna dawa hii ya tiba asili ya kutoka kwetu labda ya Kitanzania, alafu tuna dawa hizi za kifamasia za kisasa. Kwa hiyo takriban kuna dawa 26 zinazotolewa kwenye hizo hospitali za rufaa mikoa 14.
Mkurugenzi wa uchunguzi wa bidhaa na mazingira katika mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali Dr. Shimo Peter anasema tangu mwaka 2010 mpaka sasa zaidi ya sampuli 968 za dawa asili zimepimwa.
Kati ya sampuli hizo au dawa hizo, dawa 140 mpaka sasa hivi zimefanikiwa kusajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, na kati ya hizo dawa 26 tayari zinatumika kwenye hospitali zetu za kanda, ambako ukienda kwenye hospitali utaweza kupatiwa dawa za asili ambazo zimethibitishwa na mkemia mkuu wa serikali.
Nao wauzaji wa dawa za tiba asili wanadai kuwa kuja kwa dawa kutoka nje hakuwezi kuathiri biashara hiyo kutokana na uzalishaji wake kuwa wa mimea asili.
Tunapoongelea asili, asili yenyewe haitobadilika, ila mambo ya kisayansi yataendelea kubadilika, lakini asili haitobadilika. Changamoto zipo mbalimbali, kuja kuiamini asili yenyewe, wengi wanaamini zaidi kigeni kuliko asili yetu sisi wenyewe.
Iko haja ya kwamba hata ikiwezekana na sisi watu wa tiba asili, kama yule mtu ana bima, ili bima imruhusu hata kuitumia kwa sisi watu wa tiba asili, azilonga labda tumesajiliwa, tuweze na sisi kutumia bima kumtibia yule mtu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu.
Kutoka Dodoma, Gideon Gregory, Jambo FM.
Tuweze kutumia bima na sisi wa tiba asili.
Bima ya
Lakini pia tuendelee kutunza na kuthamini vya kwetu.
Kabisa.
Hivi vya asili tuendelee kuvitunza. Kama vinarejesha uhai bwana, tuendelee kuvithamini.
Na kama dawa pia
Lakini kubwa zaidi bima ya afya.
Kama dawa za hospitali pia zinatumia vitu asili, inawezekana utaratibu tu fulani utengenezwe
Inawezekana. Alafu na uzuri vimethibitishwa na mamlaka husika kwamba vinafaa.
na mamlaka husika.
Kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, sasa moja kwa moja jambo la leo linapiga hodi hapa 106.90 Mwanza. Wananchi mkoani Mwanza wameiomba serikali kupunguza gharama za nishati safi ya kupikia ili kuondokana na matumizi ya kuni na mkaa ambayo imekuwa sababu ya kuharibu mazingira na athari kwa afya ya binadamu. Baadhi ya wananchi hao wamesema kwa sasa gharama ya nishati ya gesi na ghali ikilinganishwa na kipato cha wananchi, hali ambayo inachochea matumizi ya kuni na mkaa. Melkizedek Anton na taarifa kamili.
Naiomba serikali tusaidie sisi kama kina mama kwa nishati hii tunaotumia si salama kwenye afya yetu. Changamoto ni nyingi. Kwanza mkaa, upatikanaji wake sasa hivi ni bei ghali. Katika biashara yetu hata kupikia unaweza ukajikuta umetumia mkaa mwingi, na saa nyingine kipato chako unachoingiza kisifikie gharama, ibidi uende ukakope kwa muuzaji ili uweze kukidhi mahitaji yako ya siku hiyo. Nishati zingine zipo, lakini bei ni kubwa. Kwa mfano kama gesi, si Watanzania wote wanaoweza kuijaza kwa 23,000, 25,000.
Tunapokuwa tuko hapa sokoni, kulingana na moshi tunaoupata, macho yanakaa yanauma masaa yote. Unapoenda kulala usiku pia macho yanakuwa yanauma, yani ukifumba tu hivi macho yanakumbuka ule moshi, yanauma, yakishatoa machozi ndo unajua kulala. Kwa hiyo kiukweli tunaathirika sana, sielewi huko mbeleni tutaathirika kiasi gani. Kwanza ule mkaa, naponunua mkaa gunia labda kwa mwezi nalitumia kwa mwezi mara moja, gunia limeisha 62,000 hiyo mpaka 65.
Akizungumzia swala hilo, mwenyekiti wa soko la samaki Kishimba lililopo kata ya Kirumba jijini Mwanza, Khalid Masesa, amesema katika soko hilo matumizi ya kuni ni makubwa na amekuwa akisababisha moshi ambao umekuwa kero kwa wafanyabiashara pamoja na wanunuzi wa samaki katika soko hilo.
Kuni inaumiza sana, hatimaye inaumiza watumiaji wenyewe, wakaangaji na wale wafanyakazi wao, unakuta wanaumia macho, kiafya, vifua, unaona. Kiwastani hata sio wateja wetu wanapokuja kununua samaki humu, wengine wanalalamika ule moshi, lakini tutakapopata majiko ya kisasa tutasaidiwa kabisa, unaona, kwa sababu maana yake tutapunguza zama hiyo ya moshi na watu kuumia, na inapunguza matumizi, sababu unakuta kwenye kuni watu wanatumia ni nyingi zaidi. Unaona, kwa siku mtu anatumia hata kuni za 200,000, 300,000, lakini umeme au gesi haitafikia hiyo. Serikali hapo tuangalie kwenye gharama. Umeme uko juu sana, gesi iko juu. Sasa mwananchi anatamani, sababu hakuna mtu anaotaka mabaya, kila mtu anataka mazuri na unafuu wa maisha yake.
Nao baadhi ya wadau wanaohamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, akiwemo afisa uhamasishaji kutoka shirika la Tatedo Sescom Dora Urio, amesema kwa hapa nchini watu wengi wamekuwa wakitumia nishati ya kuni na mkaa bila kufahamu madhara yake, hali ambayo huathiri kwa kiasi kikubwa afya ya moyo na mapafu.
80% ya Watanzania wanatakiwa watumie nishati safi. Kwa sasa hivi ni 20% tu ya Watanzania wanatumia nishati safi. Watu wanatumia labda kuni na mkaa bila kujua madhara, lakini mtu anavyokaa jikoni kupika kwa kutumia kuni au mkaa, anavuta ule moshi, madhara yake anapata matatizo ya kifua, kwenye moyo, na pia ule moshi unapanua mafua, pia unapanua kifua. Tunataka watu waelewe zaidi kwamba ile hewa ya carbon monoxide wanayovuta kwamba ni madhara.
Kutoka hapa katika jiji la Mwanza, mimi naitwa Melkizedek Anton na hii ni Jambo FM.
Haya, asante Melkizedek Anton kwa taarifa hiyo. Na sasa ni jambo la kimataifa. Zaidi ya watu 800 wamefariki na wengine zaidi ya 1300 kujeruhiwa katika tetemeko la ardhi nchini Afghanistan. Kulingana na msemaji wa serikali ya Taliban, tetemeko hilo limetokea Jumapili jioni na kuathiri miji kadhaa katika jimbo la Kunar karibu na mji wa Jalalabad na kusababisha uharibifu mkubwa. Mkazi mmoja wa wilaya ya Nurgal iliyoathirika zaidi kwenye jimbo la Kunar amesema karibu kijiji chote kimeporomoka huku watoto na wazee wakiathirika zaidi.
Tunakamilisha jambo la leo kwa jambo la michezo. Kocha wa klabu ya Bayer Leverkusen ya nchini Ujerumani, Erik ten Hag ametimuliwa rasmi leo katika klabu hiyo ikiwa ni chini ya miezi miwili tangu ajiunge na kikosi hicho. Ten Hag alijiunga na klabu hiyo mwezi Julai mwaka huu kwa mkataba wa miaka 3 na ametimuliwa baada ya klabu hiyo kuanza vibaya msimu wa Bundesliga. Hatua hiyo imefikiwa baada ya bodi ya Leverkusen kuamini kuwa kocha huyo hakuwa na uwezo wa kuipa timu mwelekeo sahihi baada ya kupoteza mchezo wa kwanza na wa pili kutoka sare ya mabao 3-3. Mkurugenzi wa michezo wa klabu hiyo Simon Rolfes amesema uamuzi wa kumfuta Ten Hag haukuwa rahisi licha ya kuwa walazima kwa maslahi ya muda mrefu, huku mrithi wake akiwa bado hajawekwa wazi. Erik ten Hag ameweka rekodi mbaya ya kuwa mmoja wa makocha waliodumu kwa muda mfupi zaidi katika historia ya ligi ya Bundesliga.
Ni Rekodi mbaya zaidi.
Mbaya zaidi.
Sijapenda.
Mwezi wa ngapi unajua? Mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Alafu leo tarehe 1 mwezi wa 9 unaambiwa
Wa 9. Rekodi mbaya zaidi.
mbaya zaidi.
Haya, shukran za dhati kwa kuungana nasi katika jambo la leo la Septemba mosi mwaka 2025. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Esther Chilato.
Nami ni Irene Kishiwa. Tunakutakia jioni njema.